Ama ile devolved function. Sisi tulipewa pesa, ile nafasi ya mishahara peke yake, lakini zile pesa zenye zingekuja ndio ziweze kufunika hilo jambo, tuliinherit watu kutoka national government na pia pesa haikuja. So ndo maana unaona it's a struggle kulingana na kuweka the optimum ideals. Na ndo maana sisi kama Murang'a, masuala ya CHP, tuko na around CHP 2000 upande ya Murang'a. Wako kwa kila kijiji. Na sisi CHP tunawatumia kwa ile maneno, kwa ile mkoba yao iko na vitu tofauti. Ya kwanza ni ile inafaa kuwa ni ile blood pressure cuff, ile ya kupima pressure ya mgonjwa.
Ndio.
Pia inafaa kuwa na ile temperature kidogo, ndio kama wamekubaliana na nini na mtu. Pia kunafaa kuwa na unaona ile dawa ya kuosha wagonjwa waliokuwa na zile jiggers. Inafaa kuwa na hiyo, and especially ile mahali kwenye kuna hiyo, kuna watu wako na hiyo infestation ama kuna zile vijiji, zile sehemu ziko na hiyo. So kwa ile mkoba kuna vitu zenye wanazo wanafaa kufanya. Lakini ningependa kuwaambia venye sisi Murang'a tunatumia CHP. CHP tumeweka kwa network tunayoita telemedicine network. Na telemedicine network kwetu ni ile inayosaidia watu wa chronic illnesses ama kufuata wale watu wako na chronic illnesses. Kwa sababu tulifanya survey tukitumia JKUAT, kuna research ilifanyika pale Murang'a. Tukaona zile chronic illnesses ziko juu tena zaidi. Na so kwa hivyo kama Murang'a tukaona hatuwezi kuwa ati kila time kila wakati tukijaribu ku advise au watu wenye wako na hizi chronic illnesses zinahitaji management, wanakuja pale level 5 hospital ama pale level 4 hospital ni wengi sana. Na unapata mtu anaenda pale akijaribu kuona daktari anatumia siku mzima akiwa amepanga foleni ndio aweze kuangalia kuona daktari, na daktari atatumia dakika 2 tu na yeye amuulize uko namna gani, unakunywa dawa, ndio amweze kumprescribe, na daktari yako hapo atakwambia venye wanavyofanya na watu wako na chronic illnesses. Lakini pia anatumia almost 2000 kutoka kwa ile kijiji yenye ako ndio aende kwa level 5 hospital. Na hiyo ndio maana tunasema kuhusu nini ile access. So sisi tukakuja na mpango ya teknolojia. Tukatumia hizi health centers zenye ziko kwa kila wodi. So kila wodi iko na a health center ambayo iko dedicated na telemedicine. Na tuko na one telemedicine hub center iko pale mahali inaitwa Moriranjas level 4. Hapo tumeandika madaktari, medical officers 10, tumeandika clinical officers 10, iko na pharmacist, iko na kila mtu mwenye anaweza hutubu. Na tukaambia wananchi wa Murang'a, wewe jiandikishe kwa hii mpango ya telemedicine. Ukishajiandikisha, so far tuko na watu 32,000 wanaoonwa ama wako registered kwa telemedicine. Hufai kwenda kule kwa level 4, unaenda kwa hiyo health center under appointment. Kazi ya CHP ni gani kwa hii network? Kazi ya CHP kwanza ni kujua wale wagonjwa wenye wako na hizo chronic illnesses kwa kijiji, anawafanya registration kwa telemedicine. Akishawafanya registration kwa telemedicine, kazi yake ni kufuatana na hizo appointment. So appointment iko na vitu tatu. Kuna ile call center ambayo inakumbusha mgonjwa uko na appointment ya daktari siku fulani, so enda uone daktari.
Naam.
Kama hapatikani CHP na yeye anafuatilia hiyo appointment. Alafu tena kwa sababu hiyo telemedicine lazima ikue pale kwa ile iko kwa ile teknolojia. Sasa tunafanya sample referral, ndio kama kuna hitaji mtu mwenye anahitaji samples kupimwa kwa ile health center, since hakuna ile laboratory kunaweza kosa zile vipimo zinazohitajika. Lakini yule nurse mwenye ako pale anaweza chukua samples. CHP tumempea ile motorbike, anachukua hiyo sample anaipeleka kwa level 4 inayoweza kumpima, na kwa sababu zote ziko kwa network moja ya teknolojia, anaweza kucommunicate hizo results kwa telemedicine site, na hiyo telemedicine site inapeana zile dawa ama inapeana way forward ndio huyo mgonjwa aweze kuangalilika. Na so chenye najaribu kusema, ile approach yenye tuko nayo pale Murang'a is just one example ya venye CHP wanaweza tumika kwa ile mfumo, that wanatumika kueducate, wanatumika kusaidia matibabu ya primary healthcare, na pia kutumia teknolojia tunaweza offer services ya access na bila kushinda wananchi wakitembea mbali ndio wapate zile services.
Aha, ni hatua ambayo mmepiga kama kaunti ya Murang'a. Lakini kabla nije kwako Osido, na pia ningetaka wakati ambapo tunarejea tuweze kujua, tuweke wazi tu, je, madaktari ni wangapi ambao wameajiriwa?